Sote mimi nipungue, wewe uongezeke. Imba tena, mimi nipungue, wewe uongezeke. Tuimbe tena, mimi nipungue, uongezeke Yesu, wewe uongezeke. Mimi nipungue Yesu, mimi nipungue, wewe uongezeke, wewe uongezeke. Tuimbe tena, mimi nipungue, uongezeke Yesu, wewe uongezeke. Mimi nipungue Yesu, mimi nipungue, wewe uongezeke Baba, wewe uongezeke. Mimi nipungue Yesu mwana wa Mungu, mimi nipungue, wewe uongezeke Baba, wewe uongezeke. Mimi nipungue Yesu mwana wa Mungu, mimi nipungue, wewe uongezeke, wewe uongezeke. Tuimbe tena, mimi nipungue Yesu mwana wa Mungu, imba nipungue Yesu, wewe uongezeke. Mimi nipungue Yesu, kwa kile kiburi nilichokuwa nacho Baba nipungue, wewe uongezeke. Imba, mimi nipungue Yesu, mimi nipungue, wewe uongezeke Masihi, wewe uongezeke. Mimi nipungue Baba, mimi nipungue, wewe uongezeke Baba, wewe uongezeke. Acha mimi nikaweze kupungua Yesu mwana wa Mungu, madharau niliyokuwa nayo nikaweze kupungua, kiburi nilichokuwa nacho Baba ukaweze kunisamehe, ili wewe ukaweze kuongezeka maishani mwangu. Wacha ukaweze uongezeke ewe Yesu mwana wa Mungu, uongezeke Baba, uongezeke Yesu, mimi nipungue, mimi nipungue, uongezeke, wewe uongezeke. Sema uongezeke we Yesu, uongezeke Yesu, uongezeke Baba, uongezeke sana. Mimi nipungue, mimi nipungue, wewe uongezeke, wewe uongezeke.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa,
Brothers and sisters,
leo ni siku ya Alhamisi, ni siku ya maombi.
this is a Thursday, a day for prayers.
Mungu wa mama mwanzilishi anatupenda sana,
God of the founder mother loves us so much.
anatupa mvua kufurahisha miti yote ya msituni
He gives us rain to please all the trees in the wilderness
na ya kupandwa
and what to be planted, and the animals too.
na wanyama. Kuna wakati wanyama walikufa sana
That time animals died so much because of the sun.
sababu ya jua. Jua ikatakasa kila kitu,
The drought was so much tremendous.
ukawa mchanga ndio ulioko.
It was so dusty.
Ng'ombe zilikufa sana, kufikia mahali pa kuuzwa shilingi 2500,
A lot of oxen died, getting to a point of selling 2,500 shillings.
ng'ombe kubwa,
A very big cow.
ili isiende bure, hata ngozi isipatikane.
Lest it ends in vain, at least something to be found.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo ukizikuta huko nje,
Today you find them outside there.
kila ng'ombe imekaa vizuri,
Every cow is very heavy in weight because it aids the greener pastures.
maana inakula vile inavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo mvua na jua vina tofauti kubwa sana.
So rain and the drought has a very big difference in them.
Mvua ikiharibu hiki, inatengeneza hivi,
When the rain brings this, it prepares something else.
vitu vingi vinatengenezeka.
A lot is amended.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo ni kumshukuru Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake kwa maombi ambayo anatuombea kila siku.
So we ought to thank God or the founder mother in his servant by the prayers that he prays for us every day.
Mungu anafanya kazi nzuri kwa kutupenda.
God does a good job loving us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tukija maombini,
So whenever you come for prayers,
sisi letu ni kushukuru, kumsikiliza mtumishi wa Mungu, maana huwa ana neno amepewa kwa ajili ya maombi haya.
ours is to thank and listen to the servant of God, because normally he has been given a word for the sake of these prayers.
Yeye akisema twendeni maombini, tuombee neno hili,
When he says you go for prayers, and pray upon this matter,
maana anaweza kuja hapa na apewe ombi hapa hapa.
because he can come here and be given a prayer right here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa akisema twendeni maombini, tuombee neno hili, sisi sote na tuende kwa neno hilo.
So when he says, let's go for prayers and pray upon this matter, we all go and target the same.
Na iwapo una neno, umetaka hata kuandika barua na ukasahau, ukakosa nafasi, liweke kwenye hayo maombi.
If you have your matter too, you wanted to write a prayer request and you forgot maybe, and you missed a chance, including the prayer.
Mungu anapendezwa sana kwa sababu umekuja kwa ajili ya watu wengine, ulie kwa ajili ya watu wengine.
God is pleased so much because you've come for the sake of other people and cry for the sake of other people.
Maombi haya yanaitwa maombi ya wenye haki.
These prayers are called the prayers of the righteous.
Unapolia kwa ajili ya watu wengine, unahesabiwa mwenye haki mbele za Mungu.
Whenever you cry for the sake of other people, you are justified before God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo karibu mtumishi wa Mungu, unene nasi.
So welcome the servant of God. You speak to us.
Sisi tuko tayari hapa, tunakusikiliza.
We are very ready here to listen to you.
Tuambie kile ambacho Mungu wa mwanzilishi amekupa jioni ya leo.
Tell us what God of the founder has given you this evening.
Karibu sana, karibu sana.
Welcome so much. Welcome.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jioni njema tena, Mungu wetu ametuleta pamoja,
Another good evening, our God has brought us together,
tulinda tangu jana
protected us from yesterday
tukiwa na baraka za mvua,
with the blessings. It's raining right now.
tena bado iko inaendelea.
Again, it's still moving on.
Haleluya!
Hallelujah.
Ukiwa na hali ya anga nzuri,
With a very good weather condition,
kulikuwa kumeanza joto,
it was a bit hot.
sasa kumekuwa na baridi nzuri.
Now the breeze is very cool.
Yote ni Mungu anatengeneza nchi.
All God is preparing the land.
Mwanadamu huwa hana shukurani.
Normally, a human being is not grateful.
Saa hii ameanza kusema mbona imekuweje?
Right now he's questioning, it's raining a lot.
Jua likija, haya mbona imekuweje?
When the sun comes, it's questioned.
Lakini yote huwa Mungu mwenyewe anatengeneza.
But normally all is prepared by God himself.
Mwanadamu anapaswa kumshukuru kwa kila jambo.
A human being ought to thank God in every matter.
Jua namwambia asante Bwana Mungu.
When it's sunny, you tell him, God, thank you.
Mvua imenyesha, tunamwambia Bwana asante.
When it's raining, you tell the Lord, thank you.
Maana hakuna liwalo bila yeye.
Because nothing happens without him, God.
Yeye ndiye husema jambo likawa, tena yeye ndiye husema jambo likasimama.
He's the one allowing something to happen. Again, stop something from happening.
Haleluya!
Hallelujah.
Yote yanafanyika kwa pumzi yake na kwa maamuzi yake yeye Mwenyezi Mungu.
All are happening by his breath and his decision, God.
Ndio mwanadamu anachokitakikana tu kwake ni kushuka chini, shuka chini, shuka chini.
That's a human being, what is you are needed to is to calm down. Calming down. You lower yourself down.
Kumbuka baba yetu mwanzilishi,
Remember our founder father,
siku za mwisho aende kupumzika, alikuwa akisema kwa kufuatilizia kila wakati
during his end times, he used to say and repeat every time.
na kurudia na kurudia na kurudia.
Repeating and repeating more.
Pengine wewe kama ulikuwa msikizi, mimi nakumbushwa.
I'm reminded if you never listen to him.
Haleluya.
Hallelujah.
Alikuwa akisema kitakachoangamiza Miracle ni kiburi.
He used to say, what will destroy a miracle member is pride.
Amejua kutubu dhambi, hasikizi mwingine.
He has no repenting sin, he can't listen to anybody else.
Amejua kutolea Mungu, haoni mwingine ni bora.
He has known how to give unto God. He can't esteem anyone better.
Kitakachoangamiza Miracle ni kiburi.
What will destroy a miracle member is pride.
Basi mimi nikamsikiza sana.
So I listened to him so much.
Haleluya.
Hallelujah.
Kiburi.
Pride.
Maana hata shida imekuja, anajiuliza imekuja kwa nini hii?
Because when problems come unto him, he questions, why unto me?
Na mimi kama laana ile niliungama, dhambi ile nikatubu.
Because I repented this curse, and I repented this curse here.
Anajiona moyoni hastahili kuwa na shida ile na shida ile na shida ile.
He feels in his heart, he doesn't deserve to have any problem around him.
Usijue ya kwamba tuko vitani na mwovu shetani.
Not knowing you're fighting against the devil,
Tujapokusudia jema, yeye anawaza kinyume.
though you decree to do something good, he is thinking contrary to that.
Ni wewe usimame kuamini Yesu ni Bwana
It's upon you to stand firm and believe Jesus is the Lord
Kaze kwenda mbele, lakini pingamizi ziko, kupingwa kuko, kutofaulu kuko.
And moving onward. But objections are there. Objections are there. Lack of success is there.
Kitu kikubwa kinatakikana kwa mwanadamu ni kuvaa ngao ya imani,
The greatest needed in one being, overshadowing yourself with the shield of faith.
ndio utaishinda dunia hii,
That's when you will overcome this world.
kama alivyosema
As he said
katika waraka wa Petro wa kwanza 5.
in 1 Peter 5.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata ni Yohana 5 nafikiri. Waraka wa Yohana wa kwanza 5.
1 John 5.
Anasema kushinda kushindako ulimwengu
He says, overcoming the world
ni imani,
is faith,
kupenda na kuamini.
loving and believing.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wasema kwa nini imekuweje?
But you question why, how did it happen?
Ni kwa Yohana wa kwanza 5.
1 John 5.
Anasema kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo, huyo amezaliwa na Mungu.
He says, everybody believing Jesus is the Christ is born of God.
Mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo,
One believing Jesus is Christ
ni Bwana, huyo ndiye amezaliwa na Mungu.
is the Lord, normally is born of God.
Na kila mtu ampendaye yeye mwenye kuzaa
And everybody who loves him who begat,
anampenda hata yeye mwenye kuzaliwa na yeye.
loveth him also who is begotten of him.
Utasemaje unaamini Mungu na Kristo Yesu humwamini?
How will you say you believe in God and you don't believe in Jesus Christ?
Huone anaweza hili, lakini wasema Mungu ni muweza.
You don't feel he's able to do something, but you say God is able.
Na hapa Bwana Yesu huone anaweza.
And you don't feel Jesus is able.
Basi muamini Mungu.
So you don't believe in God.
Aaminie kwamba Mungu ni muweza,
One believing God is able.
basi hata aliyemzaa yeye ambaye ni Kristo Yesu Bwana wetu, pia atamwamini kwamba ni muweza.
So even one who begat him, that is Jesus Christ our Lord, he'll also believe is able.
Ndio akasema Bwana Yesu katika Yohana 14, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi naamini.
That's why Jesus said in John 8:14, you believe in God, believe in me too.
Nyumbani mwa Baba makao yako mengi.
In my Father's home, there are so many mansions.
Basi
That is it.
ndio kinasema hapo chini, tusomee hapo hapo
That's what the Bible says down here. Read for us.
kuanzia mstari wa kwanza mpaka 4.
From 1 to 4.
Kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu, na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Katika hili twajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. Kwa maana huku ndiko kupenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
Basi
Whosoever believeth that Jesus is the Christ is born of God, and everyone that loveth him that begat loveth him also that is begotten of him. By this we know that we love the children of God, when we love God and keep his commandments. For this is the love of God, that we keep his commandments, and his commandments are not grievous. For whatsoever is born of God overcometh the world, and this is the victory that overcometh the world, even our faith.
kupenda Mungu ni kushika amri,
Loving God is keeping the commandments.
na kushinda ulimwengu ni kwa imani.
And overcoming the world is by faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu
He says this is a victory upon the world, your faith and our faith.
kwamba Yesu ni Kristo
That Jesus is Christ, and he overcame, that you may be conquerors.
na alishinda ili sisi tuwe washindi. Na usimame hapo.
And you stand there.
Hayajaja mema, lakini waamini Yesu ni Bwana.
Good things have not happened, but to believe Jesus is the Lord.
Huku ukikaa katika amri za Mungu.
At a time, you keep his commandments.
Haleluya.
Hallelujah.
Unahesabiwa umependa, tena ulimwengu utaushinda, maana umemwamini yeye aliyeushinda ulimwengu.
You are counted to be loving. Again, you'll overcome the world. Because you believe in him who overcame the world.
Katika dhiki akapita, katika matukano akapita, katika fedheha zote akapita, katika fedheha, katika matukano, hakuchukia mtu, hakulaumu mtu, hakutendea mtu mabaya, wala hakuwazia mtu mabaya.
In tribulation he went through. In insult he went through. In all this may encountered. In insults, he never hated anybody, he never blamed anybody. He never committed evil to anyone. Neither did he think evil to anyone.
Wewe nawe ukipenda na kuamini,
When you love and believe,
atakushindia, atanishindia
he'll also overcome for you and I too.
kabisa. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema ukitaka kushinda ulimwengu huu
That's why it says when you want to overcome this world,
Ni kwa imani kwamba Kristo ni Bwana.
is by faith that Christ is the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tunafanya revision ya hayo yote
So we are revising all this
ili moyo wako uimarike kwa Mungu.
that your heart may be firm before God.
Uimarike kwa Mungu wetu.
It may be firm in our God.
Kila mmoja aimarike katika imani, katika pendo,
Everybody to be stable in faith, in love,
nafsi yake yeye mwenyewe.
your own soul, not your wife or your husband, your child or your father,
Hata si kwa mkeo wala kwa mumeo, kwa mwanao au kwa baba, kwa ndugu yako au kwa jirani yako.
to your own sibling or neighbor.
Kila mtu asimame kwa imani yake
Everybody to stand by his own faith
ndani ya nafsi yake.
in your own soul.
Haleluya.
Hallelujah.
Hatutakuokolewa kama grupu.
We won't be saved as a group
Maana wa Miracle Revival ni watu waaminio.
because Miracle Revival members do believe
Mungu anaangalia kila mmoja binafsi yako wewe mwenyewe.
God is looking at you, your own soul.
Unaamini nini?
What do you believe in?
Wapendaje?
How do you love?
Waaminije?
How do you believe?
Huo ndio wokovu wako.
That is your salvation.
Hata si kwa jirani yako uliyekaa naye, wala si kwa ndugu yako, wala si kwa mamako, wala si kwa mkeo, wala si kwa babako, wala rafiki yako kwa sababu anapenda sana.
Not to your neighbor that you stay next with, or to your own brother, or your mother, or your wife, or your father, or your friend because he loves so much.
Kwa vile yeye rafiki yako nawe utahesabiwa haki.
Because he's your friend will be justified also.
Hakuna hiyo.
There's nothing like that.
Nafsi yako wewe mwenyewe unaamini.
Your own soul.
Maana kila mmoja atabeba mzigo wake mwenyewe.
Because everybody will carry his own cross.
Haleluya. Ndio akawa akisema kitakachoangamiza ni kiburi.
Hallelujah. That's why what he used to say, what will destroy is pride.
Alitoa pale, akatoa pale, akatoa pale.
He gave and offered and offered many times.
Sasa shida imekuja, kwa nini imenipata hii?
Now problems coming is questioning why.
Je, utumishi wote ule na ukarimu wote ule?
The way I'm serving all round and how kind I am.
Si hivyo.
No, that's not the case.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio yule bwana akamwendea Bwana Yesu, akamwambia, Bwana, ukitaka ukitaka unaweza kunitakasa.
That's why that man went to the Lord Jesus and told him, Lord, if you will, if you will, you can cleanse me.
Ukitaka unaweza kunitakasa.
If you will, you can cleanse me.
Bwana, ukitaka unaweza kunitakasa.
Lord, if you will, you can cleanse me.
Akasema nataka.
He said, I want.
Hajihesabii haki.
He never justified himself.
Aweza kuwa alitubu kama wewe, ameungama laana zote kama wewe, kama mimi, lakini hajihesabii hayo yote.
Maybe repented like you. He confessed all the curses like me, but he never counted all that.
Anajua kuokolewa kwangu ni kwa neema yake Kristo Yesu iliyomtoa juu mbinguni kuja chini ya jua.
He knew my salvation is by the grace of Jesus Christ that brought him from heaven to this world.
Alikuja kuokoa wenye dhambi.
He came to save the sinners.
Ndani mwake hajihesabii haki.
In him, he never justified himself.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu akasema, mimi nataka takasika.
Jesus said, I want, be cleansed.
Nataka takasika.
I want, be cleansed.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ngozi ya mwili wake ikawa safi, ikawa safi, akaondoka pale, ukoma umemuondokea.
And his skin was clean. He left there, the leprosy having departed from him, because he made a prayer of not justifying himself.
Maana aliomba ombi la kutojihesabia haki. Mwingine yeye amefanya kazi nzuri, hata amejengea kanisa watu, watu wanashukuru.
One has done a very good job. He has constructed people's synagogue. People are so grateful. Okay.
Yohana ni mtu mzuri, anastahili huyo, lakini yeye hajioni kustahili, hajioni kustahili, wala hatembei akajihisi mimi ni wa kushangaza, wala hatembei mtaani huku moyoni anajihisi watu wananitazama kwa kunishangaa kwamba mimi ni wa ajabu, kwamba mimi ni mkarimu, wananitambua mimi nimefanya mema mtaani.
John is a good person here. He deserves very well. But he never felt deserving. He never felt deserving. Neither does he walk around and feel I'm surprising people. Neither does he walk in the street in his heart feeling people are surprised with me, that I'm so wonderful, that I'm so kind. They recognize I've done good in the street.
Hata yeye hajioni hivyo,
He doesn't feel that way.
hata amesahau kwanza aliyoyafanya, lakini watu wanakumbuka.
In fact, he forgot what he did. But people remember.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, mtumwa amekuwa mgonjwa sasa,
Now the servant was sick from there.
wanasema huyo amestahili, huyo umfanyie neno hilo kwa sababu analipenda taifa letu, alitujengea sinagogi.
They say that man deserves very well. You do him this matter because he loves our nation. He constructed us a synagogue.
Oh, amestahili.
Okay. He deserves.
Lakini yeye mwenyewe hata haoni hivyo.
But himself, he doesn't see that.
Na kushuka huko akamfanya mtumwa wake apone.
And coming down that way, made his servant to be well.
Hata Yesu hakuingia huko ndani ya nyumba, hata aweke mikono.
Jesus never got to his house and laid his hand on him.
Akasema hapo alipofika Bwana Yesu aseme neno tu basi na mtumwa wangu atapona, maana mimi sistahili.
He says, where Jesus is, let him just say a word and my servant will be well. I don't deserve.
Watu wanasema nastahili, yeye mwenyewe anasema sistahili.
People say he deserves, but he says, I don't deserve.
Haleluya.
Hallelujah.
Sistahili.
I don't deserve.
Ukarimu wote huo anasema sistahili.
All the kindness, he never valued that.
Basi mimi husoma roho hizo zote ziko hapa kwa Biblia, alafu najipima mwenyewe mimi niko wapi.
So I normally study all these spirits in the Bible. Then I weigh myself, where do I belong?
Haleluya.
Hallelujah.
Hayakuandikwa hapa bure, ni roho zinafanya kazi mpaka leo katika wanadamu.
It wasn't written in vain here. These are spirits working even today in men.
Haleluya.
Hallelujah.
Zinafanya kazi mpaka leo.
It's working even today, these spirits.
Ni kila mmoja ujipime, uko wapi?
It's everybody to weigh yourself. Where do you belong?
Uko wapi?
Where do you belong?
Umesimama wapi?
Where are you standing by?
Kila mmoja.
Everybody.
Kipimo ni neno la Mungu.
When you weigh yourself with the word of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo kwa jana Marko 1:40 teremka.
Wait for us. Mark 1:40 downwards.
Akaja kwake mtu mwenye ukoma, akamsihi na kumpigia magoti na kumwambia, ukitaka waweza kunitakasa. Naye akamhurumia, akanyosha mkono wake, akamguza, akamwambia, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukamtoka, akatakasika. Akamkataza kwa nguvu, akamwondoa mara, akamwambia, angalia, usimwambie mtu neno lolote, ila enenda zako ukajionyeshe kwa makuhani, ukatoe alivyoamuru Musa, kwa kutakasika kwako iwe ushuhuda kwao.
And there came a leper to him, beseeching him, and kneeling down to him, and saying unto him, If thou wilt, thou canst make me clean. And Jesus, moved with compassion, put forth his hand and touched him, and said unto him, I will, be thou clean. And as soon as he had spoken, immediately the leprosy departed from him, and he was cleansed. And he straitly charged him, and forthwith sent him away, and saith unto him, See thou say nothing to any man, but go thy way, show thyself to the priest, and offer for thy cleansing those things which Moses commanded, for a testimony unto them.
Maana yake enda ukatoe shukrani
The meaning is, go and give your gratitude.
kwamba ni Mungu ndiye amekuponya.
That is, God was healed you.
Ni Bwana Yesu huyo
That is the Lord Jesus.
ametenda hayo, tena hataki kujulikana.
He has done that, but not pronounced.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunasema choo akamuondoa haraka.
The Bible says he sent him away straight away.
Akamuondoa.
He sent him away.
Anapiga makelele, asante Bwana Yesu kunywa, hapana,
He is screaming, thank you, Jesus, for healing me. He says, no.
enda enda kwenu.
Go your way.
Kamtolee Mungu shukrani.
Go and thank God.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini mwanadamu leo
But a human being today,
hata amevaa, anavyotembea, anajihisi yuko tofauti na wengine.
he's dressing, how he's walking, he feels, I'm very special than any other person.
Kiburi kiko na njia nyingi.
Pride has so many forms.
Katika kuvaa waweza kuhesabiwa dhambi, maana hata watembea katikati ya ndugu zako unajihisi kule moyoni wewe uko tofauti na wengine.
In dressing code, you can be counted a sinner. Because you're walking in the midst of your brethren, you feel you are unique from any other person.
Hicho ni kiburi hicho.
That is pride.
Kiburi kiko katika kuvaa, katika kula, katika kutenda kila jambo, na yote unahesabiwa dhambi.
Pride is in dressing code, in eating, in doing every matter. All you are counted to be a sinner.
Haleluya.
Hallelujah.
Umevaa ni kujistiri, lakini uko katikati na wenzako unajihisi hakuna mwenye amekuzidi wewe.
You've dressed covering yourself, but amongst your colleagues, you feel there's no one surpassing you.
Basi
So,
wajisikia wewe uko tofauti na wengine.
you feel for you, you are very different from any other person.
Hata kujishasha kwako kote ili utoke uende safari, wajishasha hali ya kuwa njiani watu wakushangae.
Even how you dress yourself, that you prepare yourself for a journey. You perfume yourself that people may surprise with you.
Si kwamba wajisitiri tu ni ungwana.
It doesn't mean that you are just covering yourself normalcy.
Hata unapopisha wengine wapishana nao, lakini unahisi huko nyuma wananiangalia.
Whenever you give others space to walk, but you feel behind there, they're looking at me.
Basi umejivuna.
So, you are proud.
Haleluya.
Hallelujah.
Umejivuna.
You've exalted yourself.
Umejivuna.
You've exalted yourself.
Haleluya.
Hallelujah.
Umejivuna.
You've exalted yourself. You are dressing, covering our bodies.
Tunavaa ni kujisitiri. Hata yule aliyevaa kinyonge amejisitiri.
However one has dressed, he has covered himself.
Haleluya.
Hallelujah.
So kiburi kina sehemu nyingi nyingi.
So pride has so many segments.
Umebarikiwa kitu, umefanikiwa maishani, lakini unajihisi ni kwa sababu ya kutumika kwangu pale, na kazi zangu nzuri zile
You've been blessed with something. You've prospered in life, but you feel because of how I'm serving here, and the good works I'm doing here,
na kutoa kwangu kule kwa jana na juzi
and how I'm offering the other day and yesterday,
na matendo yangu mema yale.
and my good works here,
Umejivuna, umejihesabia haki.
you're proud that you've justified yourself.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu ananyesha mvua leo
God is bringing the rains today to everybody.
kwa kila mmoja, mwema kwa mubaya.
Good things to good and evil.
Inanyesha mvua tangu juzi, inanyesha.
It's raining. From the other day, it's raining.
Kwa aliyekesha mabayani inanyesha kwake.
Whoever stayed in evil is still raining to him.
Kwa wewe uliyekesha kuomba inanyesha mvua.
To you who stayed praying is still raining unto you.
Kwa aliyekesha kulala inanyesha mvua.
Whoever stayed sleeping is raining unto him too.
Maana yeye ameona vyema afanye hivi.
Because he has felt good to do so.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi yeye ameona afanye hivi.
Okay. He has felt like doing that.
Maana yeye ndiye husema jambo liwe na yeye ndiye husema jambo lisiwe.
Because he can allow something to happen. And he can stop something from happening.
Yote ni kwa pumzi yake, ni kwa neno lake.
All by his breath and by his word.
Mwingine akamwendea Bwana Yesu
One told the Lord Jesus.
akamwambia, Mwalimu mwema,
He told him, "Good master, what should I do to inherit the kingdom of heaven?"
nifanyeje nipate kurithi ufalme wa mbinguni? Ni roho ziko hizo zote.
These are spirits very present.
Mwalimu mwema, nifanyeje nipate kurithi ufalme wa mbinguni?
Good master, what should I do to inherit the kingdom of heaven?
Bwana Yesu mwenyewe alikataa kuitwa mwema,
The Lord Jesus refused to be called God, and he was the Son of God.
na yeye ni mwana wa Mungu. Akasema mwema, mwema ni nani?
He said, who is good here?
Mwema ni Mungu peke yake.
The good one is God only.
Lakini ukitaka kurithi ufalme, zishike amri.
But if you want to inherit the kingdom, keep the commandments.
Bwana Yesu mwenyewe anakataa kuitwa mwema.
The Lord Jesus himself refuses to be called good, the Son of God.
Ni mwana wa Mungu, anafanya miujiza, ana uwezo wote, anakataa kuitwa mwema.
He performed miracles. He had all the power with him, but he refused to be called the Son of God. Okay.
Somee Marko 10:17 teremke hapo.
Read for us Mark 10:17.
Anakataa kuitwa mwema.
He's refusing to be called good.
Anasema mwema ni mmoja, ni Mungu peke yake.
He says good is only one, that is God above.
Mwema ni mmoja, ni Mungu peke yake.
Good is only one, God.
Mwema ni mmoja, ni Mungu peke yake.
Good is only one, but God.
Mbona mimi nijione mwema katikati ya ndugu zangu, nijione mwema?
Why should I feel good? In the midst of my brethren, I feel good.
Hata dhiki imekuja, nasema kwa nini imenipata hii?
Problems come unto me, I question, why do they come unto me? No.
Tujaliwe kila wakati kujua mwema ni mmoja, ni Mungu.
Be enabled every time. Knowing good is only one God.
Mimi mwanadamu chini ya jua hapa,
I am human, a human being under the sun here.
tangu tumboni anasema mwanadamu ni mwenye dhambi.
From the womb, he says a human being is evil.
Kila saa unapaswa toba.
Every time you owe the repentance,
Tusomee hapo Marko 10 kuanzia 17 teremke hapo chini.
read for us. Mark 10:17 downwards.
Hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akapigia magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja. Enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate. Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi.
And when he was gone forth into the way, there came one running and kneeling and kneeled to him and asked him, Good master, what shall I do that I may inherit the eternal life? And Jesus saith unto him, Why callest thou me good? There is none good but one, that is God. Thou knowest the commandments: do not commit adultery, do not kill, do not steal, do not bear false witness, defraud not, honor thy father and mother. And he answered and said unto him, Master, all this have I observed from my youth. Then Jesus, beholding him, loved him, and said unto him, One thing thou lackest, go thy way, sell whatsoever thou hast, and give to the poor, and thou shalt have treasure in heaven. And come, take up the cross and follow me. And he was sad at that saying, And went away grieved, for he had great possessions.
Bwana Yesu mwenyewe anakataa.
The Lord Jesus himself refuses.
Nasema mwema ni mmoja, usiniite mwema.
He says, good is only one. Don't call me good.
Mwema ni mmoja, ni Mungu peke yake.
Good is only one but God.
Lakini ukitaka kurithi ufalme, sisike amri.
But if you want to inherit the kingdom, keep the commandments.
Lakini maneno ya kwamba ni mwema mimi, hapana.
But calling me good, no for that.
Na wewe je, ukitembea wajihisije katikati ya dada zako, ndugu zako?
And when you walk, how do you feel? In the midst of your sisters, your siblings?
Haleluya.
Hallelujah. No, no, no.
Wajihisi vipi?
How do you feel?
Ili neema ya Mungu izidi kufanya kazi na wewe.
For the grace of God to continue working with you.
Ujaliwe kutojihisi kwamba umwema,
Be enabled not feeling you're good,
basi.
that is it.
Kujihisi sijafika bado.
Feeling I've not attained yet.
Kujihisi sijafika bado.
Feeling I've not attained yet.
Kama Paulo alivyosema, nachuchumilia yaliyo mbele, Kristo aliko sijafika bado.
As Paul said, I'm expecting for the forthcoming where Jesus is.
Hicho kitu kiumbike ndani mwako.
That matter to be created in you.
Hata watu wajaposhangaa maana umefanya kazi nzuri, hata watu wajaposifu, lakini wewe ndani mwako ujaliwe,
However, people are surprised because you've done something good, and people glorify you. But in you be enabled,
nafsini mwako kutoshikamana na hicho.
in your soul, not cleaving to that.
Ni kitu kiumbike ndani mwako.
There's something to be created in you.
Ndio watu wako wanaweza kukuita mwema kwa kazi hizi, mwema kwa kazi zile, lakini wewe nafsini mwako ujaliwe kutojihisi hivyo.
Fine, people are there. They can call you good in these works, but yourself in your soul, be enabled, not feeling that way.
Neema ya Mungu itazidi kufanya kazi na wewe.
The grace of God will continue working with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Angalia huyo anashindwa kuokoka huyo, maana alijihisi
Look at this one. He fails to be saved. Because he felt
amefanya ya kutosha.
he has done.
Alipoambiwa umepungukiwa na neno moja, kauze ulivyo navyo wape maskini,
When he was told he has come short of one matter, go sell what you have and give to the poor.
kakasirika, kakunjamana uso.
He was sad. He folded his countenance.
So kila mmoja akose upungufu chini ya jua.
So everybody must be limited somewhere.
Hata wewe au mimi weza shikamana na maneno kama haya,
You and I, you can cleave to these matters here.
weza kuwa na maswali kama haya.
You may be questioning like this person here.
Hata pengine una shida mahali unashangaa ni nini mimi
Maybe you stay somewhere and you have a problem with you, you are questioning why.
nimezishika amri.
I've kept the commandments.
Maana alipoambiwa azishike amri, usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba na mama.
Because when he was told, keep the commandments, don't kill, don't commit adultery, don't steal, don't bear false witness, defraud not, honor your father and your mother. Okay.
Alimwambia hayo yote nimeyashika tangu utoto.
He told Jesus, I've kept this from my youth, from my childhood.
Tangu utoto hayo. Tangu utoto hayo nimeyashika.
From my childhood, I've observed all this.
Ndio Bwana Yesu akamwambia
That's why Jesus told him,
umepungukiwa na neno moja.
you've come short of one matter.
Kauze ulivyo navyo, uwape maskini, utakuwa na hazina mbinguni.
Go sell what you have and give to the poor.
Utakuwa na hazina mbinguni.
You'll have the treasures in heaven.
Haya, nifuate sasa.
Now come follow me then.
Vyote nilivyo navyo nikauze.
All I have, so I go and sell.
Hilo likawa gumu kwake.
That was so difficult to him.
Angalia, ameshika yote haya, lakini ameongozwa na ile moja ambalo amepungukiwa nalo, anakasirika.
Look, he has kept all this, but he has been led in one matter. He sat from there.
Maana ndani mwake mna kiburi kujihesabia.
Because in him, there's pride in justifying himself.
Haleluya. Ndio dunia hii ukiona mtu anasumbuka si bure.
Hallelujah. That's why in this world, when you see one suffering, it's not in vain.
Lakini hili pamoja na hayo, hata hujajua ni dhambi gani iko, ujaliwe kuwa na kunyenyekea na kutojihesabu bora kama yule rafiki.
But together with that, you've not known what sin is there. Being able to be humble and not esteeming yourself better like that friend.
Bwana ukitaka unitakase.
Lord, if you will, cleanse me.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi utaona Mungu neema yake inashuka na kufanya kazi siku kwa siku maishani mwako, maana rehema zake Bwana Yesu zakafanya kazi na wanyenyekevu, si wale wajikwezao.
So you'll see the grace of God descending and working day by day in your life, because the mercy of the Lord Jesus will work with the humble, not those who glorify themselves.
Haleluya.
Hallelujah.
Una dhiki yoyote maishani, una unyonge wowote maishani, hujafikia amani unayotafuta, usijihesabie haki kuona mimi nimetenda yale au niliungama yale.
You have any problem in life? You have any weakness in life? You've not attained the peace you're seeking? Don't justify yourself saying, I've done this, or maybe I've confessed this.
Usijue chuo kinasema Ujaposhika yote na ukose haki kwa moja, utahesabiwa mdhambi kwa yote.
Not knowing, the Bible says, Though you keep all and miss the right in one, you are counted to be a sinner in all areas.
Wakati wewe umeshikamana na tangu utoto wako kwamba umeshika yote, na kumbe hapa ni mtu yuko ndani ya kanisa, lakini neno kutolea Mungu, kutumikia Mungu,
At a time you're cleaving from your childhood that you've kept all, and yet in one area, one in church, but the word serving God or offering to God,
hajajaliwa kupenda hilo, ana chuki nalo.
you've not been enabled to love that. You hate.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuuza vyote maana yake ni kutumikia Mungu.
Selling all meaning serving God.
Kauze vyote ulivyo navyo wape masikini, maana yake umtumikie Mungu.
Go sell all you have and give to the poor. The meaning is serve me God.
Alikasirika, akakunjamana uso, akaondoka na huzuni.
He was sad and folded his countenance and left with sorrows.
Ndio upungufu wanao,
That's why he had the shortage with him.
lakini alikuja kwa Bwana Yesu kwa njia ya kujihesabia haki.
But he came to Jesus in a way of justifying himself.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndipo hata anafundishwa mahali ambapo nipo sasa aamini hilo aokoke, lakini kwa sababu ya kiburi akaondoka pale, hakufundishika,
That's why he's taught in an area to believe and be saved. But because of pride, he left there, not teachable,
akaenda zake.
and went his way.
Ndio baba akawa akisema kila wakati, takachoangamiza ni kiburi.
That's why our founder father used to say every time, what will destroy is pride in miracle members.
Mwanadamu huyu amejua kutubu, amejua kutolea Mungu.
You've known repenting, you've known offering to God.
Sasa shida ijapo, ana maswali, kwa nini hii nipate?
Now when problems come, you question why should this matter come unto me?
Ndio nikakwambia juzi, ndugu mmoja akapiga simu.
That's why I told you the other day, one brother called.
Sasa mimi nimetolea Mungu zaka na nilipata hela nikatimiza nilivyosikia sauti zangu moyoni mwangu, lakini leo naona pingamizi maishani, sijui ni kwa nini.
He says, I've given to God tithe, and I got the money. I fulfill the voices of God in my heart. But today, objections are there in life. Why?
Kamwambia ndugu, usiseme hivyo, usiseme hivyo.
I told him, brother, don't say so. Don't say that way.
Yaweza kuwa ulitimiza yote kweli sawa sana ulivyosikia, kumbe ndani ya nyumba yako mdhambi, una uchungu na jirani yako, una jirani yako umpendi.
Maybe you fulfill all truly according to how you felt, yet in your house you are a sinner. You are bitter to your neighbor. There's a neighbor you don't love.
Jirani yako wa kwanza ni mkeo, ni baba na mama kwanza, na mke na mume, una uadui naye, umuwazii mema, na huku umetimiza sheria zote na kutoa kote Mungu alikokuagiza, lakini haya yote umeyafunika na uchungu wa roho na jirani yako.
Your first neighbor is your wife, your husband, and your enemies to them. You don't think good unto them. And you fulfill all the laws in one side, all the offerings, how God commanded you. But you've covered all this with the vexation of the spirit to your neighbor.
Haleluya.
Hallelujah.
Kamwambia usiseme hivyo ndugu, unalaumu Mungu kwamba ni dhalimu, na Biblia inasema Mungu si dhalimu, asahau kazi ya mtu.
I told him, don't say that way. You are blaming God, saying he's unjust. And the Bible says God is not unjust to forget somebody's work.
Wewe unasema amesahau.
You say he has forgotten. No, don't say that way.
Usiseme hivyo, tunakuombea lakini usiseme hivyo.
We pray for you, but don't say that way.
Akasema, oh, asante kunisaidia.
He says, okay, thank you for helping me.
Nawaambia usiseme hivyo ili tukiomba Mungu rehema zake zishuke kwako.
I told him, don't say so. When you pray to God, tell the Lord, forgive me.
Mwambie Bwana unisamehe, najua mimi ni mwenye dhambi, sijakutumikia inavyostahili, sijatumika unavyostahili, nitie nguvu kufanya mapenzi yako.
I know I'm a sinner. I've not served you as I ought to serve you. I've not served as I deserve to. Strengthen me to do your will.
Basi rehema zake zitashuka.
Now his mercies will come down.
Haleluya.
Hallelujah.
Piga simu sijui ni kutoka wapi.
He called, I don't know from where.
Akaokoka moyoni.
He was saved in his heart.
Tusomee tena hapo.
Read for us again the same.
Anasema, mwalimu mwema, nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele?
He says, good master, what should I do to inherit the everlasting life?
Yesu akasema, usiniite mwema, usiniite mwema, aliye mwema ni mmoja,
Jesus said, don't call me good. Don't call me good. Good is only one.
Mungu peke yake.
That is God above.
Mwana wa Mungu anafanya miujiza yote, lakini haoni ni mwema yeye, maana alikuwa na mwili wa binadamu,
The Son of God again. He's performing all the miracles. But he never felt good. Because he was human in form.
anapumua kama sisi, anakula kama sisi.
He was breathing like we do and eating like we do.
Sasa mwenye mwili awaye yote, Biblia inasema asijisifu, na yeye alikuwa na mwili huu huu, anakula kama sisi, ana viungo kama sisi.
So one is human. The Bible says he should not be haughty. He was human like we do and ate like we do and limbs with us.
Alikataa kuitwa mwema yeye alipokuwa katika mwili huu wa binadamu.
He rejected to be called good. When he was in human form, the Lord Jesus refused to be called God.
Bwana Yesu alikataa kuitwa mwema, ijapo ni mwana wa Mungu,
Though he was the Son of God,
alikataa kuitwa mwema.
he refused to be called God.
Kwa nini alikataa hivyo?
Why did he refuse to be so?
Lengo ni kwamba mwenye mwili wa yeyote asijisifu.
At least anyone who is human in form not to be haughty.
Japo hisi upungufu maishani, omba kwa kunyenyekea, Bwana, naomba rehema zako zishuke, maana mimi chini ya jua ni mwenye dhambi.
Though you get to shortages in life, pray with humility. Lord, I ask for your mercies to descend, because under the sun I'm a sinner.
Lakini Yesu, najua ulikuja kuokoa wanadamu na dhambi zao, uniokoe Bwana, na hili na lile, maana wewe hukuja kwa wenye haki, ulikuja kwa ajili yangu mimi mwenye dhambi.
Jesus, I know you came to save men from their sins. Save me, I'm here. From this matter and this matter, because you never came for the righteous, you came for my sake, a sinner.
Yesu atakuja, atakuokoa.
Jesus will come and save you.
Hata kesho atakwambia haya, tengeneza hapa, tengeneza mawazo yale, lakini unaweza kuona amekupa haki zako unazoziomba.
Tomorrow he'll tell you amend this area and amend these thoughts. But you can see him giving you all your rights.
Anaweza kabisa, tategemea wa muombaji.
He can do so very well. It depends on how you pray unto him.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo hapo.
Read for us again the same.
Hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio akampigia magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu akamkazia macho akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja. Enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha unifuate. Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi.
And when he was gone forth into the way, there came one running and kneeled to him and asked him, Good master, what shall I do that I may inherit eternal life? And Jesus saith unto him, Why callest thou me good? There is none good but one, that is God. Thou knowest the commandments: do not kill, do not commit adultery, do not steal, do not bear false witness, defraud not, honor thy father and mother. And he answered and said unto him, Master, all this have I observed from my youth. Then Jesus, beholding him, loved him, and said unto him, One thing thou lackest, go thy way, sell whatsoever thou hast, and give to the poor, and thou shalt have treasure in heaven, and come, take up the cross and follow me. And he was sad at that saying, and went away grieved, for he had great possessions.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata wewe waweza kuwa umeshika yote, lakini uwe umepungukiwa na neno moja.
You may have kept all, but coming short to one matter.
Pengine mtu wa fitina, mtu wa uongo, mtu wa chuki.
Maybe you're one of discord, one of lies, one of hatred,
Haya yote umeokolewa nayo tangu utoto.
and you've been saved from all this
Tangu uokolewe haya yote umeokolewa nayo.
from your childhood, you've been saved from all this.
Hudanganyi, huzini, huui.
You don't commit adultery, you don't kill, you don't lie.
Lakini ukiwa na uchungu na chuki, umuuaji.
But when you are bitter and hating, you're a murderer.
Una heshima zote, lakini umepungukiwa na neno moja.
You have all the honor with you. But you've come short of one matter, one of discord.
Mtu wa fitina, muongo, mtu wa wivu, mdanganyifu.
You're a liar. One of envy. You are lying.
Huna furaha na kufanikiwa kwa mwingine.
You are not happy when others succeed.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu wa hila.
You are one of guileless.
Sasa kwao ndio upungufu wako.
You may be lacking that in life.
Siku ya kufanikiwa
At a time of prosperity,
hata hutaki jirani yako ajue.
you don't want your neighbor to know totally.
Lakini wakati wa upungufu unalaumu watu wote ni wabaya.
But when you get to shortages, you blame all to be evil.
Lakini ukipata chako umekiweka huku huku.
But you do get your own matter, you put it under bed.
Huo ndio upungufu wako.
That is what you are coming short of.
Lakini ya kupasa ukihubiriwa usikunje uso, ukubali kweli mimi ni mpungufu kwa hili, ili ufikie ule ukamilifu nao udai.
But you ought, when you are preached to, don't fold your countenance, accept I'm lacking this, for I to be full.
Ndio hiyo ni ishara kuonyesha kila mwanadamu hakosi upungufu.
That's a sign to show every human being must be having.
Kinachotuokoa sisi tu ni kwa neema katika Bwana Yesu.
What is saving us is the grace in the Lord Jesus.
Ikiwa yeye mwenyewe alikataa kuitwa mwema,
If he refused to be called good,
yeye mwenyewe alikataa kuitwa mwema na ni mwana wa Mungu, alikataa kuitwa mwema yeye.
he refused to be called good, and he was the Son of God. He refused to be called good.
Mwema ni mmoja, Mungu peke yake.
Good is only one but God.
Lakini kutaka kuingia katika ufalme, zishike amri.
But if you want to get to the kingdom, keep the commandments.
Haleluya.
Hallelujah.
Umeshika yote tangu utoto, lakini umepungukiwa na neno moja.
You've kept all from the childhood, but you've come short of one matter.
Huna roho ya kukubali kurudiwa.
You don't accept to be reproved.
Jirani akurudie kwa jambo,
I never to reprove you somewhere.
unachukia.
You hate instead.
Huo ndio upungufu wako.
That is what you've come short of.
Ndio maana utaona
That's why you'll see
neema yake haifanyi kazi mahali katika maisha.
His grace is not working in your life somewhere.
Haleluya.
Hallelujah.
Umepungukiwa na neno moja.
You are lacking one matter.
Ndio mimi nimekuwa hapa
That's why I was here.
kwa kazi hizi tu za mikono nafanya vizuri sana.
In all these works I used to do.
Lakini nimekuwa na upungufu mwingi.
But I had a lot of shortages.
Ni mtu nisiyetaka kurudiwa.
I never wanted to be reproved.
Nikajikuta niko hapa nimeungama dhambi zote.
I found myself having confessed all the sins.
Ulevini siendi, kwa magesti siendi.
I never went to liquor. I never went to the guest house.
Tena najivunia hivyo.
I was proud of that very well.
Najivunia kuona nimeshinda vijana wenzangu, lakini na upungufu.
I was proud that I'm more than my fellow young men, but I had a shortage somewhere.
Mhubiri akihubiri hata afike kwa unyonge wangu nasikia nimeachana na yeye.
When a preacher touches on my weakness, I part with him.
Na ikawa ni laana tangu kwetu kwa baba na mama.
And that was a curse from back in our village.
Sikutaka kurudiwa na mzazi, hasa babangu.
I never wanted to be reproved by my parents, especially my father.
Nikajikuta roho hiyo imekuja.
I found that spirit present with me right here.
Mhubiri nampenda kabisa, lakini akifika mahali pa manyonge yangu nasikia roho imekataa naye.
The preacher I loved so much. But when he gets to my frailness, I feel my soul has parted with him.
Maana sikupenda tangu mbele za wazazi wangu kurudiwa rudiwa kurudiwa rudiwa kurudiwa rudiwa.
Because I never loved from my parents being reproved and reproved every time.
Maana waona wao ndio wakosa.
Because you feel they are wrong.
Tunaishi maisha manyonge ni kwa sababu wao hawashikamani,
You are living a poor life because they don't agree.
kwa sababu wao hawapatani nyumbani, baba mama.
Because they don't agree in the house. My father and my mother.
Hata siku moja nikawasomea mimi, na alikuwa nimeokoka Miracle bado ni mchanga mchanga.
One day I lectured them. I was said with miracle, still young boy.
Kaambia, wewe baba wewe, ninyi mwasumbuka nyumbani kwa sababu ninyi hampatani, hamjakuwa kitu kimoja.
I told him, you father, you are suffering because you don't agree. You are not at one thing.
Baba na mama wakasikiliza.
My parents listened to me.
Ehe.
Fine.
Wewe ukiwa na nino mama lazima ajue.
When you have money, mama should know here.
Akibaka yoyote mama ajue.
Any saving you have, our mother should know here.
Una nguvu gani mama ajue.
Whatever you have, our mother should know here.
Na baba naye hivyo hivyo.
My father too, the same case.
Lakini sasa mkiwa hivi ndio mtaona mema hayaji kwa nyumba.
But when you are this way, there's nothing good comes in the house.
Baba akasema, nasikia mwana anayosema.
My father said, do you listen to what your son is saying?
Mama hata hakuniangalia.
My mother never looked at me.
Yai ambalo waweza kutoboka kesho, unaonya kuku kivipi?
An egg that you can break even tomorrow. How do you warn a chicken?
Yeye hata alishika njia zake akaenda,
She took her away going.
hata hakunisikiliza.
She never listened to me.
Haleluya!
Hallelujah.
Wa!
Okay.
Nilipoanza maisha ni ndoa ya siku mbili, tumeozwa na Ijumaa, Jumamosi tumeshinda hapo, Jumapili tukaenda Kapecha kanisani, Jumatatu tunarudi nyumbani Mariakani.
When I started life, marriage only 2 days. We were matrimonialized on Friday. Saturday we stayed there. Sunday we went to Kapecha branch. Monday when we were coming
Sasa tumebeba masanduku yetu, dada amebeba lake nami langu, hilo lake anasikia kuliangusha.
back to Mariakani with our, my wife was carrying one, I was also carrying one. She was feeling like dropping her own suitcase down.
Yaani mioyo imekatika kabisa kila mmoja.
You know, the hearts were totally cut off.
Siku tatu tu zimetosha, ni kama tumekaa mwezi.
Only through 3 days you were fed up. As if we stayed for months. Okay.
Ndio tulipofika hapa ndio kivumbi,
Now when you came here, it was so serious.
kiburi hicho.
Pray that way.
Hata baba namuonya na mama.
I was warning my father and my mother.
Laana ikawa imeniandama ya kutopatana ndani ya nyumba.
A curse had pursued me, not agreeing in the house, blaming one another forever, blaming one another forever.
Ni kulaumiana kwenda tu, kulaumiana kwenda. Kila mmoja ni mwalimu.
Everybody's a master.
Kama si wazee wa kanisa kunisimamia
If it were not for the church elders and monitoring me, till one day,
na kunisimamia, mpaka siku moja mtumishi wa Mungu enda zake mchungaji, nimeenda mashauri kwake mpaka hata sasa sijui niende kwake tu.
the servant of God, Mchungaji, the late, I went for counseling unto him and finished up everything.
Na watu wa Mungu wao wanawaza ndugu yule hata akose mema ni kwa nini?
And the men of God normally think, for you to lack good things, what is the cause here?
Kumbe yeye amewaza mpaka Mungu amemfunulia.
Yet he has thought and God has revealed unto him, Rimba, all the war in the house.
Huyu Rimba vita vyote nyumbani mwake, hata si dada si sababu.
It doesn't mean his wife is bad.
Yaweza kuwa ana uzuri huyu,
He must be having some beauty.
yaweza kuwa huyu ana dhambi ya uzuri.
He must be having the beauty in his heart.
Kila saa mashauri ya dada, dada, na hata yeye hafanani na ubaya huo.
Every time they're counseling, my wife, my wife. And she doesn't sound to be evil that way.
Basi nikawa mwenyewe nimesimama kolamu ya kanisa pale, hii pale kwa hii reception hii bewa la wageni hapa.
So I was standing somewhere one day, down there, where we have the reception for the visitors,
Ile pila iko pale kwa friji pale.
the pillar next to the fridge.
Naangalia huku, yeye akaja na huko nyuma huko.
I was facing one side. He came from behind.
Sijui kwa jamutu, lakini akaja.
I never knew one was coming behind me.
Alipofika hapo sikioni kwangu, mimi naangalia huku, kaamba, ndugu, huwa una vita kwamba dada ni mkali, huyo mpole ulimuona wapi?
But he came next to my ear. I was facing the other side. Brother, you normally fight and say your wife is so harsh. Where did you see the polite one?
Basi yeye hakusimama, akapita hivi.
He didn't stop. He went ahead walking.
Basi huo ukawa ni wokovu wangu huo.
So that was my salvation.
Haleluya!
Hallelujah.
Wewe kila siku wasema dada ni mkali, dada huyo mpole na hakuangalia nyuma, alisema hivyo na akapita, ndio huyo, na mimi sikumfuata,
Every day you say your wife is so harsh. Where did you see the polite one? And he never faced back. He said so and passed by walking. And I never followed him.
na ikawa ni wokovu kwangu kweli kabisa.
And that was salvation unto me truly.
Haleluya!
Hallelujah.
Nami Bwana akanijalia kupokea siku hiyo.
The Lord enabled me to receive that day.
Sikutafuta ameambiwa na nani.
I never sought who told him.
Bwana akanijalia kutafuta, kutafakari hilo neno.
The Lord enabled me to receive.
Na ni kweli mimi ni vita kila saa maishani mwangu.
And it's very true, I have the fights every day.
Nilipojaliwa kukubali moyoni,
When I was enabled to accept in my heart, truly I have a state with me.
kweli mimi nina utu. Nina utu.
I have a state with me.
Basi nikaonyesha dhambi yangu hivi.
So I was shown my sin,
Vile nilivyoishi nyumbani mwetu
how I lived in our village,
na vile nilivyoishi na mama
and how I lived with my mother,
na mahali niliingia dhambi kwa mawazo tu, hata mama hakujua.
and where I got to sin through thoughts. My mother never knew that.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nikashuhudia hapa juzi,
That's why I testified here the other day.
baba na mama walikuwa na family planning ya Mungu mwenyewe. Basi kila baada ya miaka 3 ndio mtoto anazaliwa.
My mother and my father had the family planning. After 3 years, a child is born.
Hata mwetu nyumbani sisi ndugu tukiwa hatujui miaka yetu,
We never knew our years.
ukijua yule wa mwisho alizaliwa lini, ondoa 3, ondoa 3, ondoa 3, ondoa 3.
Once you know the last born was born so and so, just deduct 3 years, 3 years minus.
Tulijua miaka yetu namna hiyo. Ondoa miaka 3 na uondoe 3, uondoe miaka 3.
We knew our years that way. Just minus 3 years and minus 3 years.
Kama kuzaliwa mwingine akapita, ondoa 6.
If one was born and passed away, minus 6.
Unapata miaka yetu ya kuzaliwa.
You'll get your years, your birth years.
Sasa mimi nikazaliwa baada ya miaka 3,
So I was born after 3 years.
mdogo wangu akazaliwa,
My younger brother was born after,
ambapo hapo nilikuwa kama na miaka 6 na
whereby I was at around 6 years.
baada ya miaka 3,
After 3 years,
yani na miaka 3 mdogo wangu akazaliwa, alafu akapita.
I was 3 years of age. My younger brother was born, then he passed away.
Sasa mama akae tena miaka 3 ndo azae mwingine.
Now my mother was to stay for 3 years and begot someone else.
Sasa mimi nikawa ndimi mwana wa mwisho. Sasa kila aendako mama ni mimi ndio mwana wa mwisho.
So I was the last born there. Wherever my mother was going, I was behind her.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa mama akawa ni mtu mwenye heshima nyingi
So my mother was one who was so moral
katika mji hapo, mji wetu,
in the homestead.
si mtu wa maneno mengi.
She never used to talk much.
Sasa tukienda safari simuone akiongea na watu njiani, hana mizaa na watu wote, wawe ni wanawake wawe ni wanaume.
So when we travel, I don't see her talking with people on the way. She was not joking with everybody, be it women or men.
Hapo mjini sijamuona akiteta na mtu hata siku moja.
In the homestead, I've never seen her fighting anybody.
Tukienda shambani, yeye ni habari zenu, mmeamkaje?
When we go to the farm, it's only greetings morning.
Shetani siku moja akanihubiria akanambia, wewe ukifika kuoa siku moja, unapofikia kuoa, tafuta mwanamke mpole mwenye heshima
One day the devil told me, when you get to marry, seek for a polite woman like your mother here.
kama mamako. Ikaja hiyo dhambi kuu.
The sin came next to me.
Na nikaona kabisa hiyo picha hata pale nilipowazia ilikuwa tuenda shambani siku moja.
I figured very well the spot I thought that way.
Shamba ya hapo karibu tu.
Nearby farm.
Oh, basi.
Okay.
Nikasema asante Bwana.
I said, thank you, Lord.
Nimeshika yote kweli.
I've kept all truly.
Hata na maswali kwa nini sifikii kuokoka kamili pale.
And I question, why am I not saved well?
Kumbe nimepungua na neno moja.
Yet I've come short of one matter.
Nina dhambi ya uzuri mzazi.
I have the sin of beauty.
Hata wewe mama angejua na waza hivyo angenitwanga makofi.
Would my mother have known I'm thinking that way? She would have hit me.
Kama mama alikuwa mpole anaongwana gani?
My mother was so noble.
Huo ni uzuri wa baba, si wangu mimi.
That was the beauty to my father, not me as a son.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sasa kiroho huwa umenyang'anya mzazi wako mkeo.
So spiritually, normally, you've denied your parent his wife.
Basi nikafundishwa hivyo mpaka nikasema, hey, Mungu nisamehe Bwana.
Okay? So I was taught that way till I said, God forgive me.
Nilipotubu mimi amani ikaingia Maana mimi ndiye nilikuwa mgonjwa, si yeye.
When I repented, peace came in. Because I was sick, not her.
Haleluya.
Hallelujah. Okay.
Nikaona
I saw the tranquility coming.
mimi ndiye nilikuwa na pepo hapa ndani.
So I'm the one who had the demon with me.
Kwa hivyo hao watu wa Mungu hao wahubiri hao ni viungo muhimu sana.
So preachers normally, these are very good vessels.
Ukiona wewe upate imani ya kuokoka, angalia sana.
When you don't get the faith to be saved, look very well.
Je, unapokea wanayofundisha, wanaoomba, wanayoonya?
Do you receive whatever they are teaching? Whatever they are teaching you.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata sikumfuata yeye kuungama kwake, maana yeye ndiye amenihubiria.
I didn't follow because he's the one who preached unto me.
Nilitafuta mhubiri mimi nikatengeneza maisha yangu.
I sought for a preacher and amended my life.
Sikumtafuta huyo
I didn't seek for
mtumishi wa Mungu
the servant of God,
Musa.
Musa, I sought for the preacher and amended.
Nilitafuta mhubiri mimi nikatengeneza. Maana kinachookoa mtu ni kukubali kwako kule moyoni.
What will save you is when you concur in your heart.
Sikuhangaika mpaka nimtafute yeye nimwambie ulivyozungumza ni kweli.
You don't need to wander and seek him and tell him what you told me is very right.
Maana aokoaye ni Bwana Yesu.
Because one saving is the Lord Jesus.
Katafuta mhubiri nikatengeneza, maana nilikuwa nimekubali kule moyoni.
I sought for a preacher and amended my life.
Nikaona wokovu ukaja huu.
I saw salvation coming then.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo ukiona una upungufu,
So when you see you have a shortage in you,
kama huyu ndugu alikuwa na upungufu huyu, ana mahali anataka aone ufalme wa Mungu utendeke, pengine ni kupona au ni kufanikiwa kwa kazi zake.
like this brother had a shortage, there's an area you want to see the kingdom of God. Maybe healing, maybe to prosper in his works.
Ana upungufu wa ufalme katika maisha yake.
He has a shortage of the kingdom in his life.
Sana shangaa ni nini shida iko, na mimi nimeshika amri zote,
Now he's surprised, what is the cause here? And I've kept all the commandments here.
kumbe amepungukiwa na neno moja.
Yet he has come short of one matter here.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini sasa amekuja kwa mhubiri, si kwa moyo wa kushuka chini kujiona yeye ni mpungufu, anakuja huku ameshikamana na haki zake, ndio maana akasirika.
But now he has come to the preacher. Not with humility, feeling he is coming, cleaving to his rights. That's why he got annoyed.
Haleluya. Lakini ili ujaliwe hata kufundishwa na ufundishike, ni ujione mradi mimi sijaokolewa na hili, ni mdhambi mahali.
Hallelujah. But for you to be teachable, you need to feel, so long as I'm not saved from this matter, I'm a sinner somewhere.
Ndio sasa unapofundishwa utafundishika.
That's why whenever you will be taught, you'll be teachable.
Haleluya.
Hallelujah.
Utafundishika.
You'll be teachable.
Bwana akaniokoa.
The Lord saved me.
Nyumba ikanyamaza zi.
The house was quiet from there.
Ndio ukiona nyumba inaposumbuka, mmoja hajashuka hapa ndani.
When you see the house is shaking, one has not calmed down.
Nyumba iwe ni vita kila siku, vita kila siku, msukumano kila siku.
The house full of war every day, every day.
Hakuna mmoja ambaye ameshuka hapa kutafuta upande wake yeye mwenyewe.
There's no one who has come down here seeking for his side.
Kila mmoja ni mwenye haki hapa.
Everybody is righteous in here.
Lakini mmoja akashuka atafute Mungu,
But should one come down and see God
ahesabu vita hivi vyote ni mimi ndimi mdhambi,
and count a sinner in all this stuff, this house will be saved.
nyumba hiyo itaokoka. Itaokoka.
Will be saved.
Huwa wote wawili ni wenye haki hapa. Huwa wote wawili ni wenye haki hapa.
Normally all are righteous here in the house.
Na Mungu hafanyi kazi.
And God doesn't work.
Maana hakuja Yesu kuokoa wenye haki.
Because Jesus never came to save the righteous.
Alikuja kuokoa wenye dhambi.
He came to save the sinners.
Ndio yule bwana hata ametenda haki.
That's why that man did all the right.
Ukisoma Luka 7 utasoma mwenyewe.
When you read Luke 7, you read on yourself.
Ametenda haki, amejengea watu sinagogi.
He constructed people a synagogue.
Akasema mimi sistahili.
He says, I don't deserve.
Mwambieni Yesu hapo alipofika aseme neno tu na mtumwa wangu atapona.
Tell Jesus wherever he is, just to speak a word, and my servant will be well.
Nina mamlaka kweli mimi, na askari kweli mimi, na nina watumishi kweli mimi.
I have the authority under me, and the soldiers under me. I have the servants with me.
Kumwambia huyu enda anaenda, huyu rudi anarudi, wewe kaa pale anakaa.
To tell one go, he goes. One come, he comes back. You sit here, he'll stay.
Lakini huyo Bwana Yesu huyo hastahili kuingia kwa dari langu.
But the Lord Jesus, he doesn't deserve to come under my roof.
Hashikamani na haki zake.
He never cleaved to his rights.
Yesu akasema, nashangaa sijaona imani kama hii katika Israeli.
Jesus said, I'm surprised. I've never seen such faith.
Mwanawe akapona, mtumwa wake akapona, hata si mwana, mtumwa wake akapona.
The servant was healed. Not the child, but the servant.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi na Yesu Kristo ndiye yule jana na leo na milele na milele na milele na milele.
And Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and forever and evermore.
Anafanya kazi na wanyenyekevu.
He works with the humble.
Je, wewe umepungukiwa na nini?
What are you lacking?
Na neno moja umepungukiwa nayo.
You are lacking one matter with you.
Basi ndio maana kuna upungufu pale, kuna upungufu.
That's why you are lacking some stuff in your life.
Lakini umeizuia neema ya Mungu kufanya kazi kwa sababu hujakubali, maana umejivika haki.
But you've hindered the grace of God to work with you because you've not accepted. Because you've justified yourself.
Una maswali kwa nini?
You question why.
Lakini ukarudi chini kama yule ndugu alivyorudi chini.
But should you calm down? Like that brother, how he came down.
Bwana ukitaka rehema za Mungu zikafanya kazi kama zilivyofanya kazi kwa yule, hata kwako na kwangu zitafanya kazi.
Lord, if you will, the mercies of God worked. What worked to that person, even to you and I, it will work.
Maana Mungu hana upendeleo.
Because God is no respect of persons.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and evermore.
Hata wewe atakuinua, hata wewe atakupa baraka, hata wewe maisha yale manyongo ulionayo utainuliwa kesho, utakuwa pale.
You too will uplift you. He'll also give you blessings. The low life you have will be exalted tomorrow.
Usikate tamaa, maana Mungu wetu hana upendeleo.
Don't despair. Because our God is no respect of persons.
Haleluya.
Hallelujah.
Nyumba yetu ile ya wahubiri, Ile kazi kubwa iliyokuwa imebaki ya michoro ya nondo nini imeisha.
The preacher's building, the great work that was remaining about the structure is done.
Ndugu amefanya kazi kwa kujitoa.
Our brother has worked very well.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna ndugu alijitoa anasema nitaifanya hii kazi, niombeeni.
There's a brother who said, I'll do all that, pray for me.
Ni kazi ya gharama, lakini anasema nitaifanya.
These are costly work, but he said, I'll do that.
Na nataka maombi yenu tu.
And he wanted your prayers.
Ameileta, imekamilika.
He has brought the structure today.
Bado kugonga mihuri sasa, gidi gidi.
Now it's only to stamp and stamp papers.
Mungu ambariki sana mpendwa.
May God bless him so much.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilikuwa nawaza kazi hii kubwa namna hii, ni nani ataifanya hii?
I was thinking, this great work, who will do this work?
Gharama zake ni nyingi.
The cost is very high.
Akatolewa huko kwao.
He was taken from their village.
Wiki hiyo nilikuwa nawaza sana mimi na kazi hii.
That week I was thinking a lot.
Tumejadiliana na wandugu kweli, lakini engineer ni nani wa structural wa kufanya kazi?
We negotiated with brethren truly. But the engineer,
Ni kazi kubwa, inataka mtu akaache kazi zake zote,
this is a very great work. One has to forsake his own works and sit down
akeshe tu kuangalia hapo hapo mpaka ajue chuma hii ataka hapa.
and know this bar for this area, this bar for this other area.
Mara wiki hiyo
The same week,
akaja ndugu.
a brother came. Okay.
Akaja wakati ndio nawaza kabisa,
He came at a time I was thinking very deeper.
natafuta mtu atakayefanya hii kazi.
I was seeking for one who was to do that work.
Na akahimizwa huko, akapiga simu, nilikuwa hata alipopiga simu nataka nije nikutembelee.
And when he called, I want to come and visit you.
Nikasema njoo.
I said, you come.
Sijapata fahamu yeye anajua kazi hiyo, ijapokuwa nilikuwa tumejuana huko,
I never knew he was knowledgeable about, though we knew each other earlier.
lakini alipokuja ndio fahamu zikaja, na huyu ndugu si ni engineer wa kufanya kazi kama hii.
But when he came, now they know how came, he's an engineer.
Naye akasema asante, kumbe hata nimeitiwa baraka.
Okay? He said, thank you. So I've been called for blessings.
Nitaifanya hii kwa moyo wangu wote na kwa roho yangu yote.
I'll do this wholeheartedly with all my soul.
Kitu ninaomba ni maombi yako.
What I'm asking is prayers.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu ana watu wake, na ndio maombi ya baba missionary.
God has his own people. And those are the prayers of our founder father.
Kazi ya Mungu isiwe nzito,
The work of God not to be heavy.
aokoe watu wa aina hii, aina ile, na wa ujuzi ule, na wa ujuzi ule.
Let him save this type of people and this type of people and this knowledge with them and those with that knowledge.
Basi kawe kama uko humu na ujuzi wao wauzuia, hivyo unakataa Mungu kuokoa.
So you are here, but you are here with a skill hindering.
Hujui pengine kwa huduma hiyo utafunika wingi wa dhambi.
You don't know, maybe through that servitude, you'll cover the plenty of sin you have.
Wewe wajificha humu humu humu.
You are covering yourself down.
Katika kazi hii tunasamehewa dhambi na kufunguliwa milango mikubwa mikubwa, na tunaamini Mungu wa baba mwanzilishi na mama mwanzilishi atafungua milango mikubwa kwa ndugu yetu yule.
In these works, we are forgiven our sins and being given big doors. And we believe in our God. He'll open the greater door to that brother.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Yuko hapa hapa hapa.
He's right here.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumuombeeni Mungu amfanikishe, maana ni kazi kubwa sana.
We pray for him to God, to prosper him, because that is a great work.
Anasema nimefunga kazi zangu zote,
He says, I've shut down all my works.
lakini vile nilimaliza tu, hata nimekuja hapa juzi, sijui ni jana, nikaanza kupigwa simu, kazi moja imefufuka naitwa, na zote zilisimama kuonyesha ilikuwa ni wakati Mungu amenipa ili nishughulikie hii kazi ya kanisa.
But once I finished, I've come here the other day. I don't know, yesterday. Then I was called back, and all had stopped, showing that was a time God has given me that I take care of the church work.
Na vile nimemaliza tu, nikaanza kuona ishara ya kwanza, na ishara ziko nyingi zitakuja,
I've finished up immediately. I've seen the first sign. And the signs are many, they'll come.
maana ishara zinakuja kwa waaminio, maana ameamini Mungu.
Because the signs come to those who believe. Because he has believed in God.
Haleluya!
Hallelujah.
Basi kwa hiyo tunaamini ya kwamba Bwana akitujalia salama salamini mwakani,
That is it. So we believe should the Lord enable us. In the season,
asiye mwana aeleke jiwe hapa.
one who is not a child to bring a stone.
Haleluya!
Hallelujah.
Wahubiri wapate mahali pa kulala pazuri, hata wandugu.
Preachers to get a good place to be accommodated. Brethren too.
Ni jengo kubwa, ni kwa imani, si kwamba tuna hela.
These are very big. By faith, it doesn't mean you have money.
Hela uko nazo wewe na mimi na mwingine na mwingine.
You have the money with you and I and other people.
Mwingine aliuliza nipatieni hesabu ya nondo zote.
One asked, give me the cost of all the iron bars.
Haya tumezipata nondo zote, hesabu yake sasa.
We've got all the iron bars. All the cost.
Huyo naye tumuombeeni Mungu amfanyikishe.
We pray for that brother. God to prosper him.
Nikamwambia bado iko kwa hesabu maana hazijapatikana. Akasema mwambie afanye haraka.
I told him, you are still calculating. You make haste.
Afanye haraka, nataka kuzijua.
Let him hurry up. I want to know.
Si kwamba nina hela lakini mniombee.
It doesn't mean I have money, but pray for me.
Na jengo ni chuma.
And the building is composed of the iron bars.
Ndio zina gharama kubwa.
That is a high cost.
Lakini mchanga tu na simiti si tuko nayo humu.
But sand and cement, we have it around here.
Lakini chuma ndio kazi.
But iron bars is so costly.
Na ndugu akasema nipatieni hesabu ya chuma zote.
And a brother said, give me the cost of all the iron bars.
Jengo si limeisha hili.
The building is complete.
Huyo naye tumuombee Mungu wa baba missionary na mama.
We pray for that brother too, God of the founder.
Bwana afungue milango mikubwa.
May the Lord open the big doors.
Hata wewe ufunguliwe milango mikubwa.
You too, great doors to open for you.
Kila mmoja afunguliwe milango mikubwa.
Everybody, great doors to open for him.
Na litajengwa kwa wakati wake.
And it will be ready in its own time.
Kwa hiyo tuendeni kumuomba Mungu wetu amjalie kila aliyemkiri Yesu kuwa Bwana roho ya unyenyekevu.
So we go pray to our God to enable everybody who confesses Jesus to be the Lord, a humble spirit.
Bwana aponye kiburi ndani ya Wakristo.
The Lord to heal pride in Christians.
Neema nyingi haifanyi kazi ndani yao.
The grace is not working in them.
Bwana aponye roho hizo za milima milima hiyo mioyoni mwa watu.
The Lord to heal all the hills, enable
Tujalie mioyo iliyoshuka ya unyenyekevu.
humble souls with humility.
Haleluya. Kwa wakubwa kwa wadogo.
Hallelujah. From the young to the old.
Kuna ndugu zetu wanasumbuka, ukiangalia kwa runinga huko kwenye vita huko jamani, watoto wachanga.
Our brethren are suffering. When you look in the internet, where they are fighting, young kids,
Mungu asaidie Israeli na Palestina, Gaza huko.
may God help there. Israel and Palestine, Gaza, may God help.
Mungu asaidie ndugu zetu wale, mbona wapigane?
Those are brethren. Why should they fight?
Mbona kuwe na kuchukiana?
Why should they hate one another?
Bwana aondoe chuki zile katikati yao.
The Lord to remove all the hatred in their midst.
Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo aliyetuumba na kutuweka chini ya jua, Bwana waponye kuchukiana kule,
God of Abraham, Isaac, and Jacob, who created us and put us under the sun, the Lord to take away the hatred and reconcile them, because it's great sorrow when you look at that.
awapatanishe, maana ni huzuni kubwa ukiangalia kwa vita vile. Mungu wa mwanzilishi, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, apatanishe ndugu wale wawili, taifa zile mbili, Bwana apatanishe.
Those fights, God of the founder, God of Abraham, Isaac, and Jacob, to reconcile those two nations. Those two nations, the Lord to reconcile them.
Maana ukiangalia watu wanaumia jamani,
People are really suffering there.
watoto kwa wakubwa, kwa wazee.
The children, the old, the youth, those battles,
Vita vile Mungu avisitishe kwa kuwapatanisha.
God to seize them and reconcile them.
Chuki hiyo Mungu aiondoe.
God to take away all that problem. Okay?
Sote tuliumbwa na Mungu jamani, tukawekwa chini ya jua tupendane.
All were created by God here. And set under the sun, we love one another.
Mungu rehema zake zishuke awapatanishe.
The mercy of God to descend and reconcile them.
Haleluya.
Hallelujah.
Awapatanishe na walioleta barua zao, Bwana awatimizie haja za mioyo yao.
Reconcile them. Those who brought their prayer request, the Lord to fulfill for them their heart desires.
Kila haja ya moyo Bwana aitimize.
Every heart desire the Lord to fulfill, be it healing, any kind of desire, the Lord to fulfill for them their heart desires.
Ni kupona, ni haja yoyote ile, Bwana awatimizie haja zao. Wote walioleta vilio vyao, Bwana awatimizie haja za mioyo yao, awaponye haja za mioyo yao na awatimizie haja za mioyo yao, ili furaha zao, furaha yao iwe timilifu kwa Mungu.
All who brought their cries, the Lord to fulfill their heart desires, to heal their heart desires and fulfill their heart desires, so that their joy may be fulfilled.
Haleluya. Ni furaha kubwa uone umepata uliloliomba, ni furaha kubwa.
Hallelujah. It's great joy to see you've received what you prayed for. It's so great joy.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana awatimizie haja za mioyo yao, tena waponye haja za mioyo yao.
The Lord to fulfill their heart desires and heal their heart desires.
Amen.
Amen.
Na wote wenye dhiki waaminio maombi, rehema zake Mungu zishuke, watimiziwe uzima.
And all with problems who believe in prayers, the mercies of God to descend and life be fulfilled unto them.
Haleluya.
Hallelujah.
Nao wapate raha nafsini mwao, kama wewe na mimi, maana sote tuliumbwa na Bwana Mungu, tuwe na amani chini ya jua.
Them too to get the rest in their souls, like you and I, because we are all created by God, that we have peace under the sun.
Haleluya. Na tukiishi kwa kupendana na kuhesabiana bora,
Hallelujah. When we live in love and esteeming each other worthy,
Mungu atafanya kazi.
God will work.
Tena Mungu atuponye na kila neno sio la kufaa.
Again, God to heal us from all not worthy.
Bwana tuokoe nalo.
The Lord to save us from the crusade we are heading to.
Kusanyiko tuliendea, Bwana tuokoe na kila yasiyofaa.
The Lord to save us from all not worthy.
Usalama wa barabarani, Bwana afanikishe watu wake, maana kufanikiwa kwao ndio kufanikiwa kwa mkutano huo.
The safety on the roads. The Lord to prosper his people, because their prosperity is the prosperity of the crusade.
Bwana atuokoe na kila siyofaa.
The Lord to save us from all not worthy.
Tena wakati huo akatupe hali ya anga iliyo njema.
And that time, give us a good weather condition.
Mzizimo kama huna umeweka hema, watu watalalaje?
Such a coldness like this in a tent, how will people sleep?
Lakini Bwana atupe wiki mbili tatu kukaribia mkutano huo, angaa kuwe na kiangazi kizuri, na itakuwa.
But the Lord to give us towards the crusade at least some drought, and it will happen.
Haleluya.
Hallelujah.
Itakuwa.
It will happen.
Tunamshukuru Mungu wetu.
We thank our God.
Kwa hivyo tupige magoti, tumuombeni Mungu wetu.
So we kneel down. We pray to our God.
Na tunamshukuru kwa hali ya anga njema Amen.
We thank him for the good weather condition.
Amen.
Amen.
Nawaomba tusimame.
I ask you to stand up.
Tukiomba hivi tunaamini Mungu wetu amesikia
When we pray that we believe our God has heard and he has answered,
na amejibu, maana alisema tukiomba lolote kwa jina lake atafanya.
because he said when you pray anything in his name, he'll do that.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo tunaamini yote tuliyoyaomba Bwana yako njiani anayatimiza.
So we believe all we prayed, God is fulfilling.
Waomba tufunge macho, dada mmoja atufungie ibada kwa maombi.
We close our eyes. One sister to close with a prayer.
Zako, kwa sababu wewe ni Mungu uishiye milele Bwana. Wewe ni Mungu unatupenda, Mungu wa mwanzilishi Bwana. Asante kwa huruma zako. Uinuliwe Bwana, unastahili sifa, kwa maana Bwana unatupenda Bwana, haupendi Bwana tupotee Bwana. Hivyo Bwana umempa mtumishi wako neno tangu jana Bwana, kujiinua Bwana, tunatembea tukijipiga vifua Mungu kwamba tunastahili Bwana. Asante kwa neno hilo la unyenyekevu Bwana, maana umeona tutapotea, umeona Bwana hatuwezi kupata kitu. Asante kwa neema yako Bwana kumtumia mtumishi wako Bwana. Jina lako liinuliwe Mungu wa mwanzilishi, unastahili sifa Bwana. Angalia Bwana, tumeanza na wewe hivi Bwana, tumefika tamati. Naomba Bwana utufungue kwa amani Bwana, tukitembea Bwana, tukiendelea kujishusha Bwana, tukiendelea kutambua hatustahili Bwana, wewe ndio unastahili Mungu wa mwanzilishi. Asante kwa huruma zako, tunakuomba Bwana, nyumba ya mwanzilishi Bwana, endelea kuwatuliza mioyo yao. Mtumishi wako Bwana, endelea kumfinika Bwana kwa utukufu wako, mlinde Bwana, umwokoe na kila neno baya Mungu wa mwanzilishi. Asante maana utaenda pamoja nasi, tufumue kwa amani, tukiendelea kujishukisha Bwana, tukiendelea Bwana kunyenyekea, tukiendelea kumsikiza mtumishi wako, hivyo Bwana jina lako itatukuzwa katika maisha yetu. Asante maana umetenda mema, asante maana utatufumua kwa amani, haja zote Bwana umetimiza, jina lako liinuliwe. Unastahili sifa Bwana, hakuna kama wewe. Naomba nikiamini uko na unatenda mema, ni kwa jina lako Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu. Hallelujah. Asante Yesu.
Mungu atubariki sana sote sote sote.
Amen.
Amen.